Tumekuwa washindi, Jubilee twangojea. Aliacha utukufu juu mbinguni na mamlaka alopewa kule juu, ili atukomboe toka dhambini, sisi tulomuasi Mungu wetu. Tumewekwa huru kwa neema zake, adui asipate kutumaliza. Kwa uwezo wake sisi tumekuwa washindi, Jubilee twangojea. Aliacha utukufu juu mbinguni na huru kwa neema zake, adui asipate kutumaliza. Kwa uwezo wake sisi tumekuwa
Msikilizaji, good morning.
twangojea.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, manake amepata kutuongoza, akatulinda, akatupatia na hata uwezo tena ya kuona siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana msikilizaji. Hujambo, habari ya asubuhi, good morning. Unanipata katika maeneo gani msikilizaji? Karibu sana, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 pale msikilizaji, imekatika dakika 29 baada ya saa 4 pale msikilizaji. Karibu sana kwa show ya siku ya leo, Mwangaza, kipindi bora zaidi. Na kabla ya kwenda mbali, tungependa kuanza tu na maombi, alafu mambo yetu yaweze kupata kujipanga mpaka mwisho, tuweze kupata kuomba. Mungu, tunashukuru sana katika asubuhi ya siku ya leo, umetuongoza na hata kutuamsha mpaka wakati huu. Utulinde kwa siku ya leo, utuongoze kwenye kipindi kiko mbele yetu, katubariki yote tutakayozungumza yawe ya maana ya kutuongoza na hata kutusaidia na hata kutubariki zaidi. Tuomba haya katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen, amen, amen. Msikilizaji, namna gani katika good morning ya siku ya leo?
Hata kwa raha ni kimbilio letu taabuni, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, aketie juu pale patakatifu, atuombea huruma kwa Baba Mungu, tupate kuokolewa.
Ningependa kuwakaribisha wenzangu hapa kwa hapa hewani kwenye kipindi cha Mwangaza siku ya leo, nipate kujua wako namna gani, wameamka vipi katika asubuhi ya siku ya leo. Presenter wako amekwisha kuingia hapa hewani. Msikilizaji, habari ya asubuhi, ni wakati wa kuchapa kazi ndani ya Mwangaza Show, kipindi bora zaidi hewani hapa. Hakuna kipindi kikali msikilizaji ndani ya Baraton FM kama sio Mwangaza, inayoongozwa na kaka Brian M hapa hewani. Nakwambia karibu sana, na leo nakwambia tu twende tuchape kazi. Watupata kutoka wapi, watutegea kutoka wapi, kazini pale uko namna gani? Mimi niko hapa kwa ajili yako msikilizaji wangu. Namna gani? Baraton FM, halo.
Habari kwenye kamera.
Halo, hujambo, habari asubuhi.
Nzuri.
Uko salama?
Naam.
Umeamka vipi katika siku ya leo?
Mambo salama.
Manu, habari ya kupotea.
Niko poa.
Uko mzima?
Ndio.
Tunashukuru sana maanake leo hii umepata kuingia hewani.
Ndio.
Asante. Najua ndakuchezea kibao chako cha ilikuwa gani ile?
The Ambassadors of Christ.
Inaitwa sawa sawa, ndakuchezea kibao hiko.
Kwa sifa nzuri.
Ubarikiwe sana Manu.
Ndio.
Asante, kuwa na siku njema.
Ningependa kukaribisha mafans wote wa Baraton kwenye kipindi.
Asante. Msikilizaji, tumekwisha kuingia hewani.
Watakaokuja watapumzishwa, hawataona shida tena. Kiongozi wetu
Uko wapi msikilizaji, unatupata kutoka maeneo gani, namna gani? Good morning kwa siku ya leo. Leo Mungu ametuonekania, ametuwezesha kuweza kuwa hai siku ya leo. Mimi nakwambia karibu sana kwenye Mwangaza Show kale, kipindi bora zaidi hapa hewani. Good morning msikilizaji.
Kwa kuwa
Baraton FM, halo.
Halo.
Halo, habari asubuhi.
Nzuri sana Brian.
Uko mzima?
Niko mzima, labda wewe.
Mimi niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu tena zaidi sana.
Hata nami nashukuru kwa siku hii tumeona.
Amina.
Nasema amen.
Umeamka salama?
Tumeamka salama.
Ah, hiyo inatosha hiyo. Siku ya leo.
Nimeshinda poa.
Haya basi, karibisha wenzako.
Acha nikaribishe tu wote wanaotegea Baraton FM.
Asante sana. Shukuru sana. Huyo ni Chemu, amekaribisha wote wanaosikia sikia.
Ajalie kila wakati, wakati wa shida.
Ni mwema Msikilizaji, nakwambia karibu sana kwenye show ya siku ya leo, kipindi bora zaidi, kipindi cha Mwangaza, the best and the wonderful show ever. Ni Mwangaza. Msikilizaji, unatupata kutoka wapi? Uko wapi msikilizaji? Unafanya nini katika asubuhi ya siku ya leo? Tungependa kuwakaribisha hapa kipindini, hapa hewani tu studioni hapa, tuweze kupata kupiga mchakato wa mazungumzo. Na kama kuna siku haungepaswa kukosa ni leo hii.
Leo nimekuandalia the best and the wonderful msikilizaji. Mimi nakwambia hii ni Mwangaza, tunakupenda sana msikilizaji wetu. Baraton FM, hello.
No, Baraka FM.
Hujambo, habari ya asubuhi.
Salama, ujambo?
Mimi niko salama, nashukuru Mungu tena zaidi.
Ni kwa neema ya Mungu.
Ni kwa neema ya Mungu leo hii tumeona siku ya leo.
Naam.
Nazungumza na nani akiwa wapi basi?
Sauti yangu leo umepoteza?
Ni Quincy. Karibu sana Quincy bwana, umepotea bwana. Na leo sauti iko chini, ama hujakunywa kiamsha kinywa pale?
Umepotea? Bado, bado.
Hujakunywa?
Bado ni mapema.
No wonder, no wonder. Karibu kwa Mwangaza na ukunywe breakfast pale bwana.
Asante sana kaka Brian.
Haya, karibisha wenzako na pia utuambie leo waweza kupata kurejea tena. Baraton FM, hello.
Ujambo?
Si jambo sana, habari ya asubuhi.
Salama sana kaka Brian, umeamkaje?
Mimi niko salama, nashukuru Mungu tena sana kusikia sauti yako tena.
Nami niko freshi barida.
Asante sana.
Bila shaka ni Elisha kutoka Kipsirwa Lavington.
Ehe.
Sisi ni pekee hapa.
Asante.
Ubarikiwa mpaka kuku wa jirani tutake yake.
Naomba leo hii watage kwangu. At least kuna watu kumbe wananipenda bwana. Wanasema ati nibarikiwe mpaka kuku wa jirani atage kwangu bwana. Naomba leo kuku wa jirani please, kama uko pale karibu na kwangu please taga kwangu, naomba sana kuku wa jirani usipite leo kwangu bwana. Msikilizaji, naitwa Mwangaza, hujambo, habari ya asubuhi, uko wapi? Nashukuru sana kuweza kusikia sauti ya wenzangu. Baraton FM, hello. Ah, huyo amepata kuweza kutoweka.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali.
Toka mbali.
Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu.
Baraton FM, hello.
No, Baraka FM.
Habari ya asubuhi.
Salama, nimerudi.
Karibu sana Quincy.
Huyu nani amepita aki nimemsahau, pole.
Usimsahau tena wakati mwingine.
Sitamsahau tena.
Naam.
Nimerudi, wimbo ni Asifiwe by Heavenly Echoes.
Asifiwe by Heaven Yeko. Sawa sawa, ndakuwa nakuchezea.
Asante Brian.
Asante sana.
Sio kitu rahisi, Mungu tu anasaidia.
Msikilizaji, sio kitu rahisi. Mungu anasaidia kila wakati, tukiamka asubuhi, tukilala hata jioni, Mungu tu anasaidia msikilizaji tu. Tumetoka mbali, tuliamka asubuhi, tumeenda pale kazini, umekwisha kufanya sehemu ya kwanza kutoka asubuhi mpaka wakati huu. Shukuru Mungu sana msikilizaji. Biashara yako inakwenda vizuri, hata ingawaje kuna mambo mingi katika nchi ya Kenya, pia biashara yako inaenda salama. Shukuru Mungu sana, tena zaidi, tena sana. Msikilizaji, inamaanisha tena sana. Shukuru Mungu tena sana. Baraton FM, hello. Huyu amepata kuweza kutoweka tu. Nilikuwa nasema tuweze kushukuru Mungu sana kwa kila jambo msikilizaji, kila asubuhi. Tumetoka mbali lakini Mungu bado anafanya nini msikilizaji? Mungu bado anasaidia bwana. Yaani mimi nashangaa katika asubuhi ya siku ya leo hauoni mkono wa Mungu. Kuna mtu tu ako tu pale tu, amekaa tu haoni mkono wa Mungu. Ni mkono wa Mungu leo hii hata kuweza kupiga simu hapa hewani kwenye Baraton FM. Baraton FM, hello. Huyu amekatika tu, sijui line yangu iko na changamoto ama namna gani. Nitakuwa naangalia angalia hapa hewani kama nina changamoto ya nguvu za simu hapa. Baraton FM, hello.
Hello, Baraton FM.
Hey, habari ya asubuhi.
Salama, ni Chemu, nimerudi.
Chemo, karibu sana.
Asante.
Yes.
Unaweza nichezea kibao ya Amazing Vocals moja?
Amazing Vocals.
Yeah.
Inaitwa vipi kibao hicho?
Yeyote.
Sawa sawa, nashukuru sana Chemu.
Asante.
Asante sana, watu wanakucha kuingia pale hewani. Nashukuru mimi, nashukuru sana mimi kama mchapakazi wenyu, mtu wenu wa mkono hapa. Nazidi kuweza kuwacharazia vibao moto moto, na nikwambia leo hii kama kuna kitu ungepata ungekosa siku ya leo ni kipindi cha siku ya leo msikilizaji. Nimekucha kuandalia naomba leo hii muweze kutafuta laini ya simu sasa. Uweze kutafuta simu uweze kupata kuweka mjazo wa kutosha, manake mimi leo hii nakuwa nimepata kukuandalia makuu msikilizaji.
Mwangaza.
Baraton FM 103.9.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika.
safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa.
Mwangaza.
Tumebarikiwa na
Kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake ametuleta umbali huu, akitubembeleza taratibu bila haraka. Oh, Mungu wetu hutenda taratibu, lakini kwa uhakika, kwa uhakika, hakika tumetoka mbali mbali.
Unasikiliza Baraton FM.
Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi.
Ninyi ni chumvi ya dunia, ikiwa chumvi imeharibika, itatiwa nini ikolee?
Unasikiliza Baraton FM.
Haifai kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini ikiwa chumvi imeharibika, itatiwa nini ikolee? Haifai kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, weka nuru kwenye kiango.
Radio Baraton. Baraton. Ni radio bora zaidi.
Nuru ya ulimwengu, weka nuru juu ya mlima, iangaze kote, nuru ipenyezayo, imulike gizani, iangaze iwe mwanga mkubwa, watu wamjue Bwana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, weka nuru kwenye kiango. Nuru ya ulimwengu, weka nuru juu ya mlima, iangaze kote, nuru ipenyezayo, imulike gizani, iangaze iwe mwanga mkubwa, watu wamjue Bwana. Wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali huwekwa juu ya kiango, iangaze, iangaze, nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuona matendo yenu, wamtukuze Bwana. Wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali huwekwa juu ya kiango, iangaze, iangaze, nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuona matendo yenu, wamtukuze Bwana. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, weka nuru kwenye kiango. Nuru ya ulimwengu, weka nuru juu ya mlima, iangaze kote, nuru ipenyezayo, imulike gizani,
Msikilizaji, mimi ni nuru ya ulimwengu pale.
Watu wamjue Bwana.
Mimi ni nuru
Ya ulimwengu,
weka nuru kwenye kiango.
Nuru ya ulimwengu, weka nuru juu ya mlima, iangaze kote, nuru ipenyezayo, imulike gizani, iangaze iwe mwanga mkubwa, watu wamjue Bwana.
Msikilizaji, wanajiita Wananuru by The Lighthouse Ministers Nairobi, wanasema mimi ni nuru ya ulimwengu pale, na hakuna vile nitakavyokosa kuangaza ikiwa tu mimi sitakuwa nuru ya ulimwengu. Wewe jiulize, wewe una nuru nuru wapi? Wewe mwangaza wako unapata kuonyesha wapi kila wakati? Mwangaza wako uko wapi? Maanake mimi kama mimi ni nuru ya ulimwengu, basi lazima niangaze. Nuru pasipo mwangaza basi sio nuru. Lazima tuweze kupata kuangaza katika mataifa yote, tabia zetu mtu atapata kuweza kujua. Kama we kazi yako tu ni kuchukuanga pesa za chama za watu, mtu ataweza kupata kujua we nuru yako ni gani. Kuna watu wapatiangi wengine amani, kazi yao tu ni kuchukua vitu kwa njia ya mkato. Nuru yako ni gani? Lakini siku hizi wanasema ni nyota, nyota yako ni gani? Karibu sana msikilizaji katika awamu hii ya pili, awamu ya kipindi cha Mwangaza pale. Imeweza katika dakika 20 baada ya saa 5 pale msikilizaji, karibu sana katika show ya siku ya leo. Na leo nilikuwa nimekwisha kukuandalia ya kuwa leo hii tungependa kuweza kupata kuzungumzia mazungumzo kikamilifu kuhusiana na wasichana wetu wa kazi pale nyumbani. Na kama umeweza kupata kuweza kubarikiwa na mtu anayefanya kazi pale kwako, wewe shukrani sana bwana. Kongole kwako, manake wewe ni mtu wa maana sana. Unajali maslahi ya watu. Wewe ni mtu ambaye haukuli peke yako. Ungependa hiyo kazi kwa kweli, ungependa kuweza kufanya peke yako, lakini ukasema manake nina watu ambao wangependa kupokea msaada wangu. Na sio hivyo tu, ningependa kuwasaidia. Ningependa kuwapa mkono wangu wa kuweza kuwasaidia kidogo pale nyumbani pale. At least unapatia mtu support anapofanya kazi. Kazi hii si kazi rahisi by the way, inahitaji uvumilivu nyingi sana. Manake msichana wa kazi ana changamoto za kupitia pale nyumbani, ilhali lazima apate kuweza kutekeleza majukumu yake pale nyumbani. Inamhitaji apate kugharimu, kujitolea, kujisukuma, kujipeleka mbele so that kazi pale nyumbani ikawa inasonga. Wageni wanakuja pale kwako nyumbani wanasema, kwako kunapendeza bwana. Kwako ni kusafi, pana harufu nzuri ya kunukia pale sebuleni pale. Vitambaa imepangwa sawa sawa bwana, rangi inafanana bwana. Kuna mtu anafanya ile kazi kikamilifu. Ni yule msichana wako wa kazi. Mshukuru sana. Kuna watu mepata kuheshimiwa katika taifa la nchi ya Kenya. Kuna watu boma zenyu zinapendwa si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya yule msichana wa kazi anayefanya kazi pale nyumbani. Anaamka asubuhi sana na mapema, hata kabla jogoo hajawika, amekwisha kufika pale sebuleni na kuweza kuandaa kiamsha kinywa cha asubuhi. Ajue mtakula nini, mtafanya nini, amekwisha kufika pale kuweza kutekeleza yale majukumu pale katika jamii, pale nyumbani pako. Lakini je, ni mara ngapi wewe unamwambia asante tu? Nakwambia msichana wangu wa kazi jamani, nakwambia nashukuru sana kwa kazi ambayo umekwisha kuifanya bwana. Ni wangapi tunafanya vile? Ashukuru sana. Kuna watu ambao wanajituma sana pale nyumbani kwako kufanya boma lako lipate kupendeza. Na sio huyo tu. Leo tunamzungumzia leo msichana wa kike anayefanya kazi pale nyumbani. Ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Wenda alikosa ajira, na usimwone vile, kuna wengine wamesoma sana bwana hata kukuliko wewe. Unaweza mpatia kazi, lakini kumbuka anaweza kuwa ana kisomo kukuliko wewe. Ana kisomo kukuliko wewe. Lakini wengine tunawadhani tu hata hawana cheti, hawana mastakabadhi za usomi. Wenda sikupenda kwake yuko pale anatafuta kazi. Lakini kuna watu ambao wako na utu sana. Kuna watu ambao wako na utu na uzuri sana katika maisha ya kwao. Na maanisha nini? Utaweza kuingia pale katika boma ya mtu na ukapata ukachanganyikiwa, nani ndio mfanyikazi, nani ndio mama, nani ndio msichana pale. Yaani kila mtu amekuwa wana usawa katika ile familia. Na kama familia yako iko hivyo, shukuru Mungu sana. Shukuru wale wanaojitolea kufanya kazi katika boma lako, washukuru sana.
Msichana wako wa kazi ni wa maana sana. Unaweza ukaingia pale nyumbani katika boma la mtu, unaweza ukadhani huyu ndio binti mkubwa. Yaani amepanga nyumba ya mtu imekuwa bwana. Jamani bwana wapendwa, boma limekuwa safi bwana. Boma ni safi. Msikilizaji wanielewa nikisema boma ni safi. Yaani pale unapata nyumba umekwisha kuingia pale ndani. Kama ni televisheni iko pahali pake. Kama ni vitabu vya maktaba viko pahali pake. Kama ni kalamu ya kuandikia iko mahali pake. Wenda ni remote, kuna kakitu pale, wenda ile remote imewekwa pale. Nakwambia boma limetengezwa, nyumba ya mtu imetengezwa vizuri sawa sawa, mpaka unadhania pale, mpaka unashangaa kwa kweli huyu anayefanya kazi hapa analipwa pesa ngapi? Manake amefanya kazi hii ni zaidi ya kulipwa. Lakini mara nyingi kwa haraka kwa haraka waweza kudhania ni mtoto wa hapo. Wengine wanakaa na wao mpaka wanajihisi wako nyumbani, mpaka wanakuwa na uzoefu wa kuishi katika sheria zako, wa kuishi katika mandhari unayoishi pale. Msikilizaji, kweli kuna watu wako na utu katika jamii. Yaani unapata mwanadada wa boma, yule mama pale nyumbani, wanaamka asubuhi asubuhi mapema tena zaidi na yule msichana wake wa kazi, wanapanga kazi usiku, wanasema leo hii tufanye vipi? Tuamke asubuhi tuweze kupata kutekeleza kazi ya nyumbani pale. Wanaamka asubuhi mapema, wanapiga kazi mwenzangu. Unapata ukiamka asubuhi, jumba limekwisha kuoshwa, ni nzuri, ni safi. Vyombo vilioshwa jana usiku. Baada ya kuweza kula chakula cha jio, yule binti akachukua muda wake akaenda pale kwenye jikoni pale na akaosha vyombo zote, akapanga kila kitu, akapanguza, akaziweka pahali pake, kila kitu kikapanguzwa. Kama ni sufuria waliokuwa wamepika jana ugali pale imekwisha kuoshwa, ikawekwa maji pale, imepata kuloa, imeoshwa. Ukifika kuitumia asubuhi ni safi sana. Lakini mara nyingi tujiulize, ni mara ngapi wasichana hao wa kazi wanapitia mazito pale nyumbani? Ni mara nyingi hawa wanadada wa kazi wanapitia matatizo nyumbani. Manake hatuwaonyeshi upendo. Wewe unafika pale nyumbani na kuweza kufoka maneno, unarusha, unafoka maneno mpaka mtoto wenyewe anashangaa, kwani mimi niliua Yesu ama namna gani bwana? Kwani mimi nimeiba nini katika boma hili? Mbona huyu mama anakuja kunifokea hivi? Mbona huyu ananifokea vipi na nimefanya kazi yangu vizuri? Nimefanya kazi yangu yote, nimekwisha kumaliza, natulia nipumzike ili niweze kupata kungojea muda utakapofika nianze kazi nyingine. Lakini pale unafika pale unamfokea maneno ni kama ameiba bwana. Wengine wanapokuja katika boma yako wanafahamu ni kipi kilichowapeleka pale. Wanajua nimekuja hapa kwa sababu ya kufanya kazi, na sio kufanya kazi tu, nifanye kazi bora nipate kuweza kupokea nini? Niweze kupokea sehemu yangu bana. Nipokee at least akipato kidogo pale, ni support wanafamilia yangu kule nyumbani. Wanafahamu nini kimewapeleka katika sehemu fulani. Wanajua, wanafahamu. Lakini wewe ni mara ngapi unawaonyesha hata upendo tu kwa kumheshimu tu leo na nini? Leo tufanye vipi leo bwana? Leo tukule nini leo bwana? Ni mara ngapi hata mnauliza leo tukule nini bwana? Lakini unasikia nimesema pika hii na hii na hii, pika chakula ya watu watatu. Inabidi hawa wanadada kuweza kupata kuwajibika zaidi pale nyumbani, maana ile ajira ni kama ajira yao ya kipekee. Changamoto atakazokumbana nazo kazini, ana wajibu wa kukabiliana nazo, ni sehemu ya kazi yake tu, sio hiyo tu. Hapo ataweza kuishi vizuri tu. Kuna wakati pia watahitaji mapumziko pale nyumbani. Wape pumziko.
Hawajakuwa punda wa kufanya kazi bila kupumzika. Hata wanyama wenyewe pia wana mapumziko. Hata wewe mwenyewe pia una mapumziko pale kazini. Lakini wengi tunawafanya kuwa mbwa pale nyumbani. Hatuhitaji kuona ati watatuambia nini, wataniletea nini. Huyu ni msichana wa kazi, anapaswa kufanya kazi ile nimlipe. Kwa kweli kumbuka hata yeye ni binadamu bana. Oh. At least tafuta mbinu ya kumsaidia, mbinu ya kufanya ajihisi nyumbani. Na kumbuka msikilizaji, unapowapatia motivation pale nyumbani, unapowasaidia wewe kama mama, inaibua hisia za heshima pale. Na sio hiyo tu, yote atakao kuwa akipitia hata kueleza basi. Na mpe muda wa kwenda kutembea pale nyumbani bwana, hata atoke nje ya boma aende akatembelee marafiki pale, mpatie nafasi atoke nje ya boma aende akasalamia yule rafiki, akasalamia majirani pale, mpatie nafasi ya kutembea na hata kujua hapa naishi wapi, kule ni kwa jirani, kule ni kwa nani. At least inasaidia katika maisha ya mwanadamu. Msikilizaji, mimi kama Kaka Brian M hapa hewani, wakati mwingine huwa nahisi uchungu unapotembea katika boma ya mtu kwa njia ya kupeleka maombi. Sisi wachungaji huwa tunapenda kutembea kwenda kuomba na mtu, kumsalimu, kumjulia hali. Wana hujamuona kwa siku nyingi, nenda kumsalamia pale. Lakini utapata wengine pale, ndugu yangu, yani hata hauhitaji hata wamuone hata mgeni aliyeingia ndani ya nyumba yako. Enda huko, enda huko, wewe hata wewe ni mchafu, wewe unanuka, tunawaambianga vile. Basi kama ni mchafu, je, umewajibika kumpatia hela zaidi hata ya kununua mavazi? Mtie moyo, muonyeshe kuwa inawezekana na mpatie nafasi. Mpatie hata weekend kwenda kutembea kidogo tu. Najua hata wewe ufanye kazi kama punda, unafanya kazi siku za wiki, halafu weekend inapofika pale, mpatie muda baada ya kwenda kanisani pale, mwambie leo binti, leo ningependa hata leo kwenda mapumziko. Fika pale katika mkahawa pale, mpatie hata shilingi 500 pale. Tembea pale sokoni pale, hata uweze kununua 1 2 3 pale. Hawezi kosa kitu ya kununua. Mpatie nafasi bwana. Kuna zile vitu wanadada hupenda kununua, mpatie nafasi aende akanunue ya kwake bwana. Wewe mbona unamkazia? Wengine hatuelewi vile. Wengine tunawaona tu hawa tu hawakusoma, hawakuenda mbali. Kumbuka hata amesoma kukuliko. Hata uenda ile kazi uko nayo wewe pale umeandikwa, ulipitia njia ya mkato ndio ukapata ile kazi. Lakini huyu hapa ameamua kuumia na kutafuta na yani, hey. Lakini wengine jamani, jamani. Tuwapende wale wanadada bwana. Na pia sio kuwapenda tu, tuweze kupata kuweza kuonyesha heshima yetu inafika wapi. Wacha apate kujua laini hii nikipata kuweza kuruka, mimi kazi yangu inaisha. Na maanisha heshima ya kipekee. Yaani ajue hii napasa nikaambie mdosi wangu, hii sipasi kumwambia, hii nanyamazia, hii nakaukia nayo, hii nasema, hii sisemi. Yaani tuwafundishe kukaa na sisi. Anapoingia pale nyumbani kwako, mwambie kaa hapa kwangu mimi hupenda kukaa hivi. Chakula changu kinaiva wakati hii. Ni vizuri apate kujua. Mpaka atakuwa na kuheshimu, atakuona kama mama. Msikilizaji, hayo ndiyo mazungumzo yetu ya siku ya leo ambayo nakuleta miguuni pako, na utakuwa unaniuliza wazo lako ni gani kuhusiana na hii mada. Wafikiri nini msikilizaji? Wafikiria nini kuhusiana na mada hii ya siku ya leo? Manake tungependa kuweza kupata kuhimizana. Kuna wale hata sana niko sure wananisikia sasa hewani, wametegea redio wanapata kuweza kusikia kipindi cha Mwangaza. Leo hii nikiwazungumzia, leo hii nawatambua. Kipindi cha Mwangaza leo hii, leo kinazungumzia leo ma aunties. Na sio auntie, wale maid, wale wafanyikazi wanadada. Leo hii siku ni yenyu leo hewani. Na kama uko na uwezo wa kupiga simu hapa hewani, nambari zangu zitakuwa wazi tu kwa dakika inayokuja. Na pia unaporudi nyumbani baada ya kufanya kazi, yani unapata amefanya kazi zote, amekunja nguo pale, amefanya kila kitu, mpe hata zawadi bwana.
Usimfanye kazi mfululizo. Kaa naye, piga story naye, cheka naye, mtanie kidogo pale. Sometimes kama unampenda hata unapokuwa pale nyumbani, mpatie hata vihela vidogo vidogo pale, mwambie leo hii hata shika, hata leo hii nunua hata kama ni mjazo, alafu ukafika ukaweza kuwa ongea na marafiki zako pale kwa simu. Mpe hata credit, si lazima hata atoe kwa mshahara. Fika pale mpe hata credit kidogo bwana. Mpa zawadi vidogo vidogo kama spray pale, kama body spray pale, mpatie kanguo pale, mpatie kabiskuiti pale, njugu karanga, yani kitu ya kumshukuru. Lakini wengine wetu ni kofi na mateke na slap. That is what we can do best. Our ladies ambao wananisikiza leo hii, wewe kazi yako tu ni kurushanga tu maneno. Hapana, badilisha leo hii. Badilika. Huenda nakujua vibaya. Naomba leo hii unaponisikiza, fanya mabadiliko pale. Mimi naenda mapumziko pale, msikilizaji wangu mpendwa. Nitakaporejea nitakuwa nashika simu zenyu tuweze kusikia story sasa leo hii. Nilikwisha kuambia leo mtafute leo a credit ya kutosha pale. Na kama kuna uko na mfanyikazi pale nyumbani, je, unamtreat vipi? Je, uweza kusaidia hapa hewani kuweza kupata kuelewa unafanya vipi? Huenda kuna jambo limetendeka kwa pale nyumbani kwa bahati mbaya. Je, mnaelewana pamoja naye vipi? Yaani tueleze hewani tuweze kupata kuweza kujua msikilizaji, ili tuweze kupata kuweza kubarikiwa wote. Hii inaitwa Baraton FM 103.9 kwa maisha ya sasa na pia maisha yajayo. Anayezungumza hapa hewani Kaka Brian M ambaye ni nahodha wako, anakuambia usikae mbali. Kipindi sasa ndio kimekwisha kuanza sasa. Wanajiita wana Redemption Ministers kutoka kule Kisii, wanasema je, umepata? Wimbo huo unaitwa vipo? Unaitwa hivyo, je umepata? Kuwa na wakati mwema msikilizaji, nenda mapumziko nipate kumeza tamba la maji, nitaweza kurejea tena.
Je, umepata kusikia habari za mji Yerusalemu? Ni mji wa kutamanika, unapendeza kweli, unang'aa sana. Mji huo unang'aa, unang'aa, unang'aa kwa utukufu mwingi. Hakika mji huo ni mzuri ajabu. Mji huo unang'aa, unang'aa, unang'aa kwa utukufu mwingi. Hakika mji huo ni mzuri ajabu. Je, umepata kusikia habari za mji Yerusalemu? Ni mji wa kutamanika, unapendeza kweli, unang'aa sana. Mji huo unang'aa, unang'aa, unang'aa kwa utukufu mwingi. Hakika mji huo ni mzuri ajabu. Mji huo unang'aa, unang'aa, unang'aa kwa utukufu mwingi. Hakika mji huo ni mzuri ajabu. Wateule watakaribishwa na Bwana, hakuna kinyonge tena Yerusalemu. Ni furaha, ni shangwe kwa walioshinda vita, vita vya ulimwengu, watang'aa kama nyota mji Yerusalemu kao zuri. Wateule watakaribishwa na Bwana, hakuna kinyonge tena Yerusalemu. Ni furaha, ni shangwe kwa walioshinda vita, vita vya ulimwengu, watang'aa kama nyota mji Yerusalemu kao zuri.
More music. This is
Baraton FM 103.9.
your number one radio station.
Watakatifu na wataingia pale kwa shangwe tele tele.
Wataruka wakisifu wakishangilia, furaha iliyoje! Itakuwa ajabu, itakuwa ajabu, ajabu, ajabu. Malaika watashangaa wakifahamishwa hawa ndio washindi. Itakuwa ajabu, itakuwa ajabu, ajabu, ajabu. Malaika watashangaa wakifahamishwa hawa ndio washindi. Watakatifu na wataingia pale kwa shangwe tele tele, wataruka wakisifu wakishangilia, furaha iliyoje! Itakuwa ajabu, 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 ajabu. Malaika watashangaa wakifahamishwa hawa ndio washindi. Itakuwa ajabu, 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 ajabu. Malaika watashangaa wakifahamishwa hawa ndio washindi. Wateule watakaribishwa na Bwana, hakuna kinyonge tena Yerusalemu. Ni furaha, ni shangwe kwa walioshinda vita, vita vya ulimwengu, watang'aa kama nyota mji Yerusalemu kao zuri. Wateule watakaribishwa na Bwana, hakuna kinyonge tena Yerusalemu. Ni furaha, ni shangwe kwa walioshinda vita, vita vya ulimwengu, watang'aa kama nyota mji Yerusalemu kao zuri. Wateule watakaribishwa na Bwana, hakuna kinyonge tena Yerusalemu. Ni furaha, ni shangwe kwa walioshinda vita, vita vya ulimwengu, watang'aa kama nyota mji Yerusalemu kao zuri.
Broadcasting live.
You're listening to Radio 103.9, the best music station in the world.
Check your systems are off.
Baraton FM 103.9.
Number one means you're always on top. Your number one radio. One radio.
Mwangaza.
Baraton FM 103.9.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa.
Mwangaza.
Tumebarikiwa na
Ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake ametuleta umbali huu, akitubembeleza taratibu bila haraka. Oh, Mungu wetu hutenda taratibu, lakini kwa nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli, nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa, nami ninakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli, nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe, nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako.
Yule mtesi alipata neema yako, Mariamu yule mzinzi ulimurehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi, nami ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Sauli yule mtesi alipata neema yako, Mariamu yule mzinzi ulimurehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi, nami ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako.
Radio Baraton. Baraton. Ni radio bora zaidi.
Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, Roho upumzishe. Leo nakujia, nami unirehemu. Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako.
Unasikiliza Baraton FM. Ni saa 6 kamili mbashara kwenye mitabendi na kwenye mitandao kwa maisha ya sasa na yajayo.
Unasikiliza Baraton
Baraton FM.
Mi nataka nishukuru hii station yetu ya Baraton FM ni tofauti na huwa ninasema ni unique. Kwa nini? Ni kwa sababu tunatenda Ukristo zaidi.
Na Baraton imetusaidia sana. Station ya Baraton imesaidia sisi sana, tena inatuleta pamoja. Hiyo ndio sababu tuliingia Baraton huko. Unajua, ndio niitwe Kinyansa Nyeusi. Nilikuwa kwa station ya yenye ilikuwa inaitwa Mint FM, walikuwa wako na kinyansa nyeupe. Sasa mimi nikaona kuliko mimi naye nijiite kinyansa nyeupe, afadhali mimi nikuwe kinyansa nyeusi. Chule naye ako na kinyansa nyeupe. Sasa mimi nikaona nitajiita gani kinyansa nyeusi, si ule ako na kinyansa nyeupe. Nilipopata station ya Baraton iko, nikahama huko nikakuja na kinyansa nyeusi kwa Baraton studio. Hiyo ndiyo ilifanya.
Wakati nilijua Baraton na wakati tulikuwa sherehe kwa Makini siku ya harusi, ndio nikaona hiyo mvuto, na venye nilikuwa bado niko changa kwa imani, Baraton imekuwa ikinichenga. Hiyo mafundisho ambayo tunafundishana isiende ikakuwa bure.
This is my only favorite station.
Kaunti ya Nandi inasikiliza idhaa ya Baraton FM kutoka Chesumei, Emgwen, Mosop, Nandi Hills hadi Aldai 103.9 kwa maisha ya sasa na yajayo.
Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, unaong'aa na kuvutia sana kama bi harusi amngojaye mume wake. Na tamani ya dunia yachosha, nimfuate Mwokozi Yesu, nifike nyumbani nilikoandaliwa na Bwana. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, unaong'aa na kuvutia sana kama bi harusi amngojaye mume wake. Na tamani ya dunia yachosha, nimfuate Mwokozi Yesu, nifike nyumbani nilikoandaliwa na Bwana. Njia zake ni za dhahabu, malango ya lulu, mandhari yapendeza, hakuna mauti wala njaa, ni starehe iliyoje. Tukifika mbinguni tutakanyaga taratibu ufuoni mwake bahari ya kioo. Ewe Yesu niongoze, unilinde nifike pale. Njia zake ni za dhahabu, malango ya lulu, mandhari yapendeza, hakuna mauti wala njaa, ni starehe iliyoje. Tukifika mbinguni tutakanyaga taratibu ufuoni mwake bahari ya kioo. Ewe Yesu niongoze, unilinde nifike pale. Watakaoingia Yerusalemu ni waliojitayarisha kumlaki Bwana, kwa kushika sana walicho nacho, ili mwovu shetani asije na kuwanyang'anya. Kesha muda si muda, Yesu Mwokozi anarejea tena. Je, ndugu tayari kumlaki ajapo kwetu? Watakaoingia Yerusalemu ni waliojitayarisha kumlaki Bwana, kwa kushika sana walicho nacho, ili mwovu shetani asije na kuwanyang'anya. Kesho mandhari yapendeza, hakuna mauti wala njaa, ni starehe iliyoje. Tukifika mbinguni tutakanyaga taratibu ufuoni mwake bahari ya kioo. Ewe Yesu niongoze, unilinde nifike pale. Njia zake ni za dhahabu, malango ya lulu, mandhari yapendeza, hakuna mauti wala njaa, ni starehe iliyoje. Tukifika mbinguni tutakanyaga taratibu ufuoni mwake bahari ya kioo. Ewe Yesu niongoze, unilinde nifike pale. Njia zake ni za dhahabu, malango ya lulu, mandhari yapendeza, hakuna mauti wala njaa, ni starehe iliyoje. Tukifika mbinguni tutakanyaga taratibu. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana.
Tumefanya kazi zetu mpaka tunamsahau Mungu, manake bidii, tunaweka bidii pale kazini sana mpaka tuone kama kuna Mungu mbinguni. Msikilizaji, wewe umebana
hauna muda
maombi. Wanaita wana Iringo SDA Church Choir, wanasema heka heka za maisha na shughuli za maisha zimetufanya sisi mpaka hatumuoni kama kuna Mungu mbinguni. Msikilizaji, wewe hujambo, mambo vipi, umeamkaje katika unazidi kuchapa kazi ukiwa wapi? Kuna mwingine amekwisha kuingia pale hewani sasa hivi, tunakwambia karibu sana, usikae mbali. Sisi tunapenda wasikilizaji wetu wote. Hii inaitwa Baraton FM, kipindi bora cha utangazaji, na sio hiyo tu, vipindi bora bora zaidi zilizopangwa kwa ajili yako tu msikilizaji. Hii inaitwa Mwangaza, the best and the wonderful show ever.
Usikae mbali tunapopiga kazi pale nyumbani, wewe unazidi kuweza kukupambia siku hapa. Mimi kama Kaka Brian M, na nilikuwa nazungumza kuhusu wale wanadada ambao tuko nao pale nyumbani, tuweze kuwaonyesha upendo wakati mwingine tukiwa pale nyumbani, tukiwa tumekaa na wao pale, tukiwa tunaishi pamoja na wao, wasiwe maadui. Lakini wakati mwingine pia kumbuka, msikilizaji wangu, tunahitaji kuweza kupata kuwa na heshima, tunahitaji kuweza kupata kusimamia jambo, na unasimamia nalo kwa nguvu zote, na unamwambia mwanadada, hapa hatuna mambo ya mchezo mchezo. Hapa hatuna mambo ya hii na hii. Hapa ni kazi kazi. Umekuja kazi, basi piga kazi. Umekuja hapa kuweza kufanya shughuli zako zenye ambazo hatujui. Kuna wengine pale wako na nia za kuvunja familia za watu kwa njia gani? Kwa kuweza kumnyanyasa na kumnyemelea mume wa mwenyewe ambaye alikualika kazi. Hapana, hiyo si vizuri. Na kama hiyo ndiyo tabia, basi mama, usiogope kumwambia kazi imekwisha. Usiogope kumfukuza na kumtoa mbio, kumtoa kijiko. Heshima zetu zikawe sawa. Baba, ukiwa na nyumbani, muheshimu yule msichana wa kazi, na wewe msichana wa kazi muheshimu yule mume wa wenyewe aliye pale nyumbani. Manake kama ni tabia ya kwako kuweza kupata kunyemelea bwana za wenyewe, hata wako siku moja atafanyiwa vile vile tu. Manake dunia hii, kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 12 nasema, yote utakaomfanyia na watu basi hata nanyi watendeni. Fanya mambo mazuri kila wakati, lakini kufanya familia za watu ziwe pahali pabaya sio njia nzuri. Sio njia nzuri kabisa. Wengine wetu hiyo ndiyo tabia ya kwetu. Unakaa kwa familia ya mtu, nia yako ni kuweza kupata kuivunja na kufanya mipango yote mpaka mnavunja, mpaka watu wanashangaa watakwenda wapi. Familia za wenyewe zinapata divorce kwa sababu yako tu. Na hata huenda ni uongo ule uliekelea mtu, au hata huenda ni uongo hakufanya vile, lakini wewe unasimama pale kotini kusema huyu alifanya hii na hii, naomba afungwe. Ni sawa, utafaulu, lakini kumbuka yote unaofanyia mtu malipo ni hapa hapa duniani. Na kama ni tabia yako, siku moja tu utapata kukamatwa na mwingine. Sio wote ni softi, sio wote ni wazuri, na sio wote wa kudanganya na kuweza kupata kuwalemea. Ningependa kuweza kusikia wazo lako msikilizaji, tunapozidi kuweza kusonga mbele, ningependa kuweza kusikia wazo lako kuhusiana na mada ya siku ya leo. Nimekwisha kufungua laini ya simu, wewe ni kusema nami tu. Tufanye vipi? Je, tutaishije na wao vizuri? Baraton FM, hello.
Hello.
Hello, hello.
Sasa.
Yes.
Jambo.
Niko salama, karibu sana mzee Obino.
Yes.
Mimi nina tatizo hapa hewani, tusaidieni kuweza kuelewa hili jambo.
Nataka nikwambie hivi.
Yes.
Ulimi ni kitu mzuri sana.
Asante.
Na ulimi huu unapotunga, ujue vile unaongea. Ukijua vile unaongea, ni kumfuata Mungu.
Kwa kweli.
Usipofuata Mungu utaongea tobe mpaka uwe watu.
Kwa kweli.
Unaona ukiitwa criminal, ujue wewe ulimi wako ni mbaya. Ukiitwa mtu wa imani, ulimi wako ni mzuri. Mawazo yako ni mazuri.
Kwa kweli.
Je, kuna mtu ambaye anaweza kukuambia utakufa leo na ukuwe mgonjwa? Huyo mtu itatoka kweli kwake? Huyo mtu atatoa hiyo pimbe itatoka kwake kweli?
Nakupata kabisa. Haiwezi katoka.
Leo nimekuambia hapo, utakufa leo na uwezi lala na uanze kuugua. Fimbo yake itatoka hapo kwake.
Haiwezi katoka.
Ulimi ni kitu safi sana, na ujue vile unaendesha na hiyo ulimi. Hii maneno yenye ambayo tunasaga dunia hii, kama huwezi kuongea na ulimi ujue kana kwamba vile unaongea itakuweka mashakani.
Kwa kweli.
Naona Saburi wasomee Saburi 12 fungo la kwanza mpaka la 7 mpaka la 6, kuanzia hapo kuelekea mpaka la 8.
Zaburi?
Saburi 12.
Okay.
Kuanza ya kwanza mpaka 8. Watu waonye namna hiyo.
Sawa sawa. Asante sana. Nashukuru sana, huyo ni mzee Obino amekwisha kutupatia. Ametupatia wosia tuweze kupata kuchunga midomo yetu. Wewe kama mama unapotamka kule nyumbani maneno ya machungu sana. Kitabu cha Zaburi 12 cha tuanzie mstari wa 3 pale nasema, Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao maneno ya kiburi. 5, kwa ajili kuonea kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wanaohitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye aliye wanaye mnyoofu. Bwana, maneno ya Bwana ni maneno masafi, fedha iliyojaribiwa. 7 anasema wasio na haki hutenda pande zote, ufisadi ukitukuka katika wanadamu. Shukuru sana kwa hili fungu, uweze kubarikiwa sana mzee Obino. Sisi kama viongozi, sisi kama watu ambao tumekaa pale nyumbani, wale ambao watu tumeajiri watu, tuweze kuchunga midomo yetu. Kwa sababu mstari wa 4 inasema, Zaburi 12 mstari wa 4, wale wasemao kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu na yetu yenyewe, naye aliye Bwana wa juu ni nani aliye Bwana juu yetu kama si Mungu? Mpendwa msikilizaji, maneno yetu yapate kuwa maneno mazuri. Baraton FM leo. Kunradhi, huyu amekwisha kupotea na alikuwa ataweza kurejea tena kwa kuweza kuchangia. Maoni yako ni gani kuhusiana na mada ya siku ya leo? Wale binti tunaoishi pale nao nyumbani, tutaweza kukaa na wao vipi? Baraton FM leo. Namna gani bwana, namna gani, namna gani? Tunapozidi kusonga mbele msikilizaji, katika kipindi cha siku ya leo, mimi nakwambia nina mambo ambayo ningependa kuweza tusaidiane hapa hewani. Manake tusipokuwa na mbinu ya kusonga mbele kama familia, wale wanadada ambao tunaishi pamoja na wao pale nyumbani, tunahitaji kuwaongelesha vizuri. Tunahitaji watu tupate kuambia sheria za kule nyumbani, ili nisiweze nikamdhihaki mtu, ili asivuke katika upande ambao hafai kukuja. Manake akivuka hiyo upande, familia za kwetu zinavunjika. Baraton FM halo.
Hello, Baraton FM.
Halo, hujambo?
Jambo pia.
Habari ya wewe?
Niko salama.
Umekwisha kusikia mada ya siku ya leo?
Naam.
Haya basi, umekaribishwa kuchangia.
Ningependa kusema kuwa mada ya leo ambayo umezungumzia, hii ni jambo ambalo ndio linatendeka katika jamii yetu. Hata katika zile tamthilia na riwaya tunazosoma katika shuleni, hili jambo ambalo linaangaziwa kama swala kuu. Ningependa kumshauri kwamba unapomwajiri huyo msichana wa kazi, yule mama wa ile nyumba anapaswa awe mstari wa mbele katika kumpa sheria na masharti ili asikwende kinyume.
Naam.
Alafu pia sio ati wasichana wa kazi pia ndo wanavunja mafamilia.
Kweli kabisa.
Migogoro katika familia siku hizi zimetokana na mzozo wa ardhi. Kuna mambo mengine katika kama kushiriki katika usherati.
Kwa kweli kabisa.
Ndio, hayo ndio ni mchango wangu ya leo.
Asante sana, shukuru sana, uweze kubarikiwa sana Manu. Asante sana. Basi wasikilizaji, tungependa kuweza kuchangia mada. Ningependa kuweza kusikia kina dada mko wapi? At least mtueleze tu. Manake inawahusu nyinyi, ni si wote katika mazungumzo yetu ya siku ya leo tunahitaji kila mmoja wetu apate kuweza kuchangia. Maoni yako ni gani? Tungependa kuweza kujua tu, manake mkikaa mbali na kunyamaza, mwingine atapata kujua namna gani. Kuna mwingine leo hii amepata kuweza kutegea, manake huenda mwezi ujao atakuwa anatafuta msichana wa kazi apate kumsaidia kazi pale nyumbani. Huenda amepata kuweza kujaliwa na mwana. Angehitaji maoni yenu wapendwa wanamwangaza.
Tutamsaidia vipi ili apate kuweza kufanya maamuzi mazuri? Basi laini yangu iko wazi, laini yangu ya simu, tuweze kupata kusaidiana katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Msikilizaji, what do you think? Wewe unafikiria vipi? Maoni yako ni gani? Na usiogope kuongea, maanake yote yanakubalika hapa. Juu usipoongea, huenda ungesema ningependa, ningesema hili jambo lingesaidia mtu fulani. Usije ukaota hiyo ndoto ya kusema ningalijua. Hapana. Leo hii Wanamwangaza si upenda kuongea live, hatuogopi, manake tunaongea ukweli, manake hatujaenda kinyume na yale ambayo tunatakiwa. Tunaongea mambo ambayo ni ya kweli. So una wajibu wa kuongea, una wajibu wa kupewa nafasi wa kusema nasi. Usiogope msikilizaji, manake hapa tunazungumza waziwazi. Ninapongoja simu zetu, ningependa kuweza kuleta wale ambao tumetuma comments pale hewani. Baraton FM, hello.
Yeah, hello.
Hello, karibu sana hewani. Waitwa nani, watusikiza kutoka wapi?
Yes, huyo anaitwa Kenya Kwanza alikuwa Kamurguyo.
Kenya Kwanza, karibu sana kutoka maeneo ya Kamurguyu.
Yes. Najua sikusikia hii mswada mzuri sasa nataka unieleze.
Leo tunazungumzia kuhusu wale wasichana wa kazi, jinsi ya kuweza kuishi na wao vizuri.
Wale?
Wale wasichana wa kazi, wale maids, wale auntie, yule mtu ambaye umemwajiri kwako asaidie mke wako kazi.
Aha.
Sometimes huenda tunawajikejeli, sometimes huenda pia wanavuka mpaka mpaka wanapata kufanya migogoro katika familia.
Oh, mpaka anachukua nyumba.
Wakati mwingine. Yes, wazo lako ni gani basi?
Hiyo mjadala kwanza ni mzuri bwana. Hiyo mjadala kwanza ni mzuri.
Asante, asante, tashukuru sana.
Sasa najua saa zile ukiona sasa hapo ni bibi ya hiyo nyumba anaanza kupea huyu msichana wa kazi nguo ya mzee afue.
Ni mbaya vile?
Ni mbaya kabisa, haifai huyu.
Kwa njia gani tueleze basi?
Sasa huyu
Yes.
anafaa kula nguo tu ya watoto na shiti. Asikaribie nguo ya mzee ati anafua tu anabeba hata nini ati analeta kwa mfua. Mvua akinyesha ati yeye anaenda kutoa. Yeye ni kupiga tu chakula na kupakia nyumba ifanye cleanliness na kufua nguo ya watoto na yake.
Asante.
Lakini mama afue yake na mzee. Na saa zile baada ya lunch, saa lunch saa zile sasa wamepika chakula imekuwa sawa sawa.
Yes.
Bibi anafaa apelekee mzee yake chakula. Si huyu. Si huyu bado ni young na yeye amenona mzuri na amekaa sawa sawa. Sikia kwanza bado niko na maneno.
Haya basi zungumza.
Sasa
Yes.
na tena anafaa bibi ya hii nyumba yeye anaunda chakula na analetea mzee private. Si maid ndio anabeba chakula. Hapana, hapo sasa. Na tena kuna tena hii tabia bibi anatoka
Na changia kwa mwisho
sasa, msichana huyu sasa anakuja ana move nyumba kwa hapa. Na vile unajua wanaume sasa, huyu mzee pengine anakaa hapo anaangalia huyu bila ana move nyumba. Unajua hii nguo yetu saa zingine inakaa vibaya.
Kwa kweli.
Sasa kuna sasa huyu mzee pengine ataongea anasalamia kidogo. Sasa hapo inachangia sasa, saa zile mzee ameenda kazi, anaanza kuchat na huyu tena.
Wow.
Na akichat sasa inaanza mgogoro. Na naona anapelekea mzee chakula.
Maya, tunashukuru kwa mchango wako.
Na haifai aingie room ya mzee na bado mzee ako kwa hiyo room.
Asante.
Sasa hapo sasa.
Haya, tunashukuru sana. Tunapozidi kuweza kuchangia mada, tunashukuru sana. Kama uko na jambo msikilizaji, unazungumza kwa haraka. Pia kuna wengine ambao wangependa kuweza kupiga simu na hata pia kuweza kuchangia. Tunapiga tu unaongea kwa haraka na unaongea kwa in summary ili tuweze kupatia nafasi wengine waweze wakazungumza. Msikilizaji tu, tungependa kuweza kusikia wazo lako ni gani. Akina mama msinyamaze bwana. Hii ni wakati wa nyinyi kutueleza tu. Na kuna wale ambao Unapatiana majukumu mengine ambayo hayapaswi kupeana kwa msichana wa kazi. Hatupaswi kupeana majukumu yetu ya nyumbani kwa msichana wa kazi. Hapo tuweze kuelewa vizuri. Nguo za mzee wa kwako usimpatie msichana wa kazi kufua. Haileti picha nzuri. Naongea zaidi kupita hapo. Baada tunasema hello.
Hello.
Hello, hello, hujambo?
Sijambo, habari ya leo?
Niko salama sana, habari ya wewe pia?
Salama.
Uko mzima?
Kabisa.
Huyu ni Miss Lagat.
Kabisa.
Karibu sana Miss Lagat.
Hii mjadala ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Sana.
Lakini si wewe upo?
Mimi nipo, lakini tu ningependa tu kusema hivi.
Basi tueleze.
Inategemea wewe tu wewe ulilelewa aje. Sometimes unapata msichana wa kazi hapo ako salama, ako kabisa vizuri, lakini bado unapata pia tunawatesa. Unapata wakati wa kukula hawako pamoja nasi.
Yes.
Sasa unapata wakati wengine tumemwisolate, wengine tunawatch TV ya kitchen. Lakini ningependa tu kusema tu hivi, wacha Mungu atusaidie ili tukawezesha, otherwise mjadala ni ngumu sana.
Asante. Shukuru sana. Naona wamama wamekwisha kuwa represented na Miss Lagat, lakini bado haitoshi, maanake tungependa kuweza kujua kupitia kwenu. Kupitia kwenu tu. Tueleze, usiogope, unaogopa kwa nini basi? Na hili mada inatukumba sisi katika familia zetu hivi leo zipo, ipo. Basi watu wangu mko wapi? Tungependa kuweza kulizungumzia ili jambo katika jambo ambalo lingependa kuwa vizuri. Manake tunapitia machungu, tunapitia mambo mengi, tunahitaji kuweza kusonga mbele. Nitaenda kuingia katika mapumziko nitakapowekea wimbo huu.
Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi. Unasikiliza Baraton FM.
Akatawala juu ya falme zote, toka mtoni mpaka kwenye nchi ya utawala wa Wafilisti, hata hidaya ya Wamisri. Wote walimjazia tunu tele na kumtumikia Sulemani. Mungu akampa Sulemani hekima tele. Akatawala juu ya falme zote, toka mtoni mpaka kwenye nchi ya utawala wa Wafilisti, hata hidaya ya Wamisri. Wote walimjazia tunu tele na kumtumikia Sulemani. Mungu akampa Sulemani hekima tele. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Wengi tumejaliwa na mali mengi, tunayo magari na farasi, tumetukuka nchini kote na majumba ya ajabu mno.
Radio Baraton. Ni radio bora zaidi.
Tusisahau vyote ni vyake Mungu, tulipewa ili tuvitunze. Ni baraka yako itukuze aliyekupa. Wengi tumejaliwa na mali mengi, tunayo magari na Tumetukuka nchini kote na majumba ya ajabu mno. Tusisahau vyote ni vyake Mungu, tulipewa ili tuvitunze. Ni baraka yako imtukuze aliyekupa. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe.
Msikilizaji, wanajiita Revived Ministers, wanasema akatawala.
Kiburi, utukufu wa Mungu ukatoweka Sulemani.
Msikilizaji, nakwambia zidi kuweza kutegetegea mitabendi ya Baraton FM, manake tunazidi kuweza kusonga mbele tukimaliza maliza kipindi chetu special ambacho wasikilizaji wanasema kimekuwa kigumu.
Tusisahau vyote ni vyake Mungu.
Kuna wale wanaotegetegea pale katika online, pale katika tunapo stream pale katika online, nitakuwa nasoma jumbe zenyu pale msikilizaji wangu.
Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Yuda na Israeli.
Karibuni sana wale ambao mmezidi kuingia sasa hivi, naona mmefika pale katika mtandao wanasema niko present, tune in, nazidi kuweza kupata kuwaona, sijapata kuwasahau.
Ufanisi ajabu ukaleta
kiburi,
utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani. Yuda na Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa baharini, ila kwa Sulemani.
Msikilizaji, inaitwa kuweza kupata kutune in ndani ya Mwangaza, kikosi kizima, kazi kubwa.
Kiburi.
Kama kuna watu ambao wanazidi kuweza kupata kutegetegea Baraton FM, tunashukuru sana wale ambao wako sehemu mbalimbali pale, tunazidi kuweza kuambia bado tunazidi kuweza kupata kuwasikiliza na tutazidi kuweza kufuatilia kazi yenyu pale.
Sulemani hawakukosa hata shibe. Ufanisi ajabu ukaleta kiburi, utukufu wa Mungu ukamtoweka Sulemani.
Tunashukuru sana kwa kibao kitamu kile, kibao kinacho tufikisha katika masaa haya. Ningependa kuweza kusoma jumbe za watu ambao wamekwisha kuweza kututumia hapa hewani. Tuko na Marion Kipnusu anasema niko ndani kabisa, tuned in from Eldoret. I'm blessed. Let's pray for our country. Sawa sawa, tutaweza kumbuka katika nchi yetu, tutaweza kupata kuikumbuka. Tuko na Deriko Rop anasema I'm Derek here listening from Malindi. Leo tuko na watu wa majuu pale. Derek, tunashukuru sana. Derek ni mwimbaji wa kwaya ya Revived Ministers. Anasema ningependa sana unichezee wimbo mmoja wa Revived Ministers Kapsabet. Nimekwisha kuchezea, akatawala, uweze kubarikiwa sana. Tuko na Helen Jepto anasema pamoja kaka Brian Emma.
Tuko na Sandro Kemia anasema good morning, good afternoon too. Niko tune in Kapchepkob. Naomba wimbo ya Masengenyo by Capstone, nitakuchezea hiyo. Nazidi kuweza kupata kuweza kushukuru. Tuko na Edward Mwaniki anasema kaka kiongozi wangu kaka Brian M, nafurahi kusikia play moja ya Kapsoya Youth ni Njoroge kutoka Njoroge Mwaniki kutoka Kapsoya. Nimekwisha kuchezea moja yenu ya Kapsoya muweze kupata kuweza kubarikiwa sana. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele tukikwambia hii inaitwa Baraton FM. Msikilizaji, tunazidi kuweza kukualika usikae mbali. Tunapenda sana wale wanaotusikiza, wale wanaotufuatilia pia. Msikilizaji, hatujawaacha nyuma, manake sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwapambia siku, kuweza kupata kuwaona, kuweza kupata kuwajali, na sio hiyo tu msikilizaji, pia hata kuweza kupata kuwaombea. Yaani tunapozidi kaa katika taifa la nchi ya tuweze kupata kuiombea ili tuweze kupata kusonga mbele, tusiwe na mambo mengi ambayo yatakao turudisha nyuma. Na kumbuka tumesonga hatua za kwenda mbele. Kurudi nyuma sio nzuri, inagharimu, inasumbua. Lakini tukisonga mbele, msikilizaji wangu mpendwa, mambo inakuwa mazuri, inakuwa freshi kabisa. Mimi nakwambia zidi kuweza kutegea. Kama una jambo, kama ungependa kuweza kuuliza swali pale katika mtandao wetu wa kijamii pale, fika pale ukaweza kupata kuuliza.
Baraton FM 103.9.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo havitanitisha, sina mashaka, nimebarikiwa. Tumebarikiwa na
Kwamba Mungu mwenyewe kwa mkono wake ametuleta umbali huu, akitubembeleza taratibu bila maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbu.
Kuweza kutuma salamu zao, na pia nashukuru sana kwa hao ambao wamepata kuweza kutuma. Wale ambao hawajatuma pia wakati mwingine tutaweza kuwafungulia nafasi pia muweze mkatume na pia muweze kupata kujiunga pamoja nasi katika mitabendi ya Baraton. Nashukuru wote ambao tumekuwa tukisikiza, tukipiga simu, tukiweza kupata kuchangia mada. Mungu apate kuweza kuwabariki sana. Nashukuru wale ambao wamekuwa silent listeners pale nyumbani ambao wangeweza kupiga lakini kazi imepata kuweza kuwashikilia pale. Tunashukuru sana kwa wote ambao wamepata kupiga, kuchangia, kuuliza maswali. Si Mungu awabariki sana wapendwa. Mimi nataka kuweza kuwashukuru sana, manake bidii yenu na kazi yenu imekuwa ya kupendeza sana. Na wale ambao walikuwa wame request songs zao, ndazidi kuwachezea. Naona zimekwisha kuingia, ndazidi kuwachezea wakati tunapotoka kuweza kumaliza kipindi. Ndabaki nikiweza kuwachezea nyimbo zenyu. Mungu apate kuwabariki sana wapendwa wasikilizaji wa Baraton FM, kipindi bora zaidi, kipindi cha Mwangaza kinakupenda. Hatujali uko wapi, unapiga kazi uko wapi, tunakujali sana. Ndio manake tuko hapa kuweza kukupambia siku. Kuwa na wakati mwema, salia na Mwenyezi Mungu. Niite kaka Brian M, na kabla ya kumaliza tungependa kuweza kufunga na ombi. Tuweze kufunga kwa ombi. Mungu, tunashukuru kwa umbali huu umetuleta, umetuongoza tangu tulipoanza mpaka wakati wa mwisho. Utuweze kutubariki kipindi kingine kinachokuja, katuongoze. Tunashukuru sana kwa yote. Tunapokurudishia shukrani, zidi kutubariki pia. Kumbuka msikilizaji pia, hata nami nikumbuke kwa yote ambayo tunafanya tuweze kupata kubarikiwa na kufanikiwa zaidi. Tunazidi kuombea nchi yetu ya Kenya, zidi kutupa amani na kutulinda kwa kila jambo, maanake wewe ni Mungu mkuu. Yote ambayo tujiomba, Roho Mtakatifu aweze kutuombea na kutusaidia kutujibu katika Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen, amen. Msikilizaji, kuwa na wakati mwema. Wakati mimi nazidi kuweza kutoka toka hapa hewani na kuacha mikononi mwa waimbaji ambao watakao tubariki na pia kutuletea nyimbo tamu tamu za kutubariki sana. Kuna wakati mwema msikilizaji, niite kaka Brian M.
Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi.
Kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Unasikiliza Baraton FM.
Kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Na ombeni nanyi mtapewa,